Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo pamoja nawe mahali popote pale ulipo unapofuatilia mafundisho haya ninayoweka Facebook, YouTube pamoja na WhatsApp. Nikukaribishe sana uweze kujumuika nasi wakati huu kwenye ibada hii ya jioni, ikiwa ni siku yetu ya nne. Tutakuwa na wakati mzuri pia wa kuomba pamoja na kujifunza neno la Mungu. Tuko kwenye siku 9 za matendo makuu ya Mungu na tumekuwa tukifunga na kuomba. Hata kama umekuwa ufuatilia ufungi, lakini ningependa kutaarifu kwamba mafundisho haya ni sehemu ya siku 9 za mfungo wa maombi wa siku 9 za matendo makuu. Kwa hiyo kipekee ni kualike na kukaribisha, hakikisha unafuatilia mpaka mwisho. Shuhuda zipo na Roho Mtakatifu anagusa maisha yako, na umbali si kikwazo, uwe uko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mahali popote pale ulipo, imani yako pekee ndiyo itakayomwalika Mungu na kuruhusu nguvu zake kuhudumia maisha yako. Tukamshukuru Mungu kwa pamoja na tuendelee na ibada yetu. Nataka umshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, mshukuru kwa neema yake, tukuze Mungu, muadhimishe kwa maneno ya kinywa chako, kwa jinsi alivyo mwema. Mungu wetu ni mwenye upendo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa haki, ni Mungu mkuu, ni Mungu mweza wa yote. Kwa hiyo hatumsifu au kumwabudu kwa sababu ya hali tunazopitia, tunamsifu kwa sababu yeye ndivyo alivyo, asiyebadilika. Yeye ni Mungu wa rehema, ni Mungu mweza wa yote. Peke yake anastahili kuhimidiwa, anastahili kutukuzwa. Kama maandiko anavyosema kwenye kitabu cha Zaburi ya 101, anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ajabu, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa nguvu zako, ninakushukuru kwa ajili ya jina lako lipitalo majina yote. Peke yako unastahili sifa na heshima, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya mpenzi anayefuatilia ibada hizi, asante kwa ajili anayefunga na kuomba pamoja nasi, asante kwa ajili ya yeyote anayefuatilia mahali popote pale alipo, na si nguvu zako ziwe halisi. Roho Mtakatifu, dhihirisha upako wako, gusa maisha ya watoto wako, iwe mwanamke au mwanaume, mahali popote pale alipo anayefuatilia mafundisho haya, akutane na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninakutukuza, nikushukuru kwa kuwa unafanya njia pasipo na njia, na najua hakuna yote kati yetu ambaye kutakuwa na jambo lolote lile ambalo litaonekana ni gumu kwenye maisha yake, kwa kuwa tumekutumaini wewe Bwana, tumekukimbilia, tusiaibike milele. Ninakuhimidi Mfalme, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu. Wewe peke yako ndio unatawala maisha yetu. Umekuwa nuru ing'aayo, nuru iangazayo, na umetumulikia kila upande na kila mahali, na kwako tunaishi katika nuru na tutatembea gizani kamwe. Asante Bwana kwa kuwa ni mponyaji. Umeponya wagonjwa waliokuwa na matatizo sugu, umewaondolea kilio, umewaondolea huzuni, umewaondolea msiba, umewapa furaha, umewapa amani. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unajibu maombi. Asante Bwana kwa kuwa unasikia maombi yetu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mweza, asante Elishadai, katika jina la Yesu. Matokoseteka libra kuzakate yikadabasoto mandila paseteka yakujakarado parakitikaba maandilekeba maasotokozi paadikadabosa paaduza kataya pareketoluza padikadozia payandekepatosa paatulokoza paazeketokoza baarotokozika elekida bausa maandikatokozeketa. We praise you, mighty God. We praise you, Lord. We worship you, Father. Thank you for your protection. Thank you for your divine protection. In the name of Jesus. Rekuzakata. You are our provider. You are our shepherd. We shall not be in want. Oh God, you provide for us. You care about us, oh Lord. We worship you. Maliko sete palato kozi baadika zota maanteleke maajoto kozaya barato.
Tukuzia. Asante Bwana kwa sababu haujatupungukia wala haujatuacha, umekuwa nasi nyakati zote, umetushindia kila mahali. Ninakushukuru Mungu uliye hai, hakuna uchawi wala uganga uliokuwa na nguvu juu yetu, kwa maana Bwana upande wetu na wewe ukiwa upande wetu, hakuna wakuwa juu yetu. Ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu ninatangaza wakati huu na majira haya ni majira ya mema, ni majira ya utukufu, ni majira ya ukuu, ni majira ya ushindi, ni majira ya matendo makuu, ni majira ya miujiza, ni majira ya uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa walio mbali na walio karibu, ninawatangazia amani, ninawatangazia baraka, ninawatangazia utukufu, ninawatangazia kuinuliwa, ninawatangazia kuponywa, ninawatangazia kuguswa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maloko sete paratukuzakata maandika tuzia. As I pray, oh Lord, may your anointing flow, the anointing of the Holy Ghost, and touch your people, touch your children, oh Lord, in Jesus' mighty name. Miko sataya mande kezuta libraduzaka yeke sotoka likateleka paratokozete parakatuzakata bandike zokota. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetushindia vita vyote. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa kuwa umetuonekania, kwa kuwa umetuondolea aibu na ukatuletea utukufu, kwa kuwa umetuendelea kushindwa na ukaleta ushindi, umetuondolea huzuni ukaleta furaha, umetuondolea hofu ukaleta amani, ukaleta ujasiri. Asante Bwana kwa kuwa umetufanya kuwa wenye hekima, umetufanya kuwa maarifa, umetufanya kuwa wenye upendo, umetufanya kuwa Bwana wema, umetufanya kuwa wenye kiasi. Ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakutukuza Jehova katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya taifa hili, asante kwa ajili ya viongozi wetu, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya huduma yako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya familia zetu. Pokea sifa na heshima Mfalme, katika jina la Yesu. Ninawaunganisha mmoja mmoja kwa majina yao katika uwepo huu, nawaunganisha mmoja mmoja kwa nafasi zao katika uwepo huu. Kila anayesikia akutane na nguvu zako, akutane na roho wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Jesus, thank you Lord. Amen. Baada ya utangulizi huu, ninakusihi fuatilia audio zinazofuata. Itakuwa ni audio za mafundisho, maombi, maombezi na matamko ya kinabii, na hakikisha unasikiliza audio zote. Mungu akubariki. Shalom, shalom, ninakusalimu. Sasa tunakwenda kujifunza pamoja, na leo ikiwa ni siku yetu ya nne, nataka siku ya leo tuangalie, tuko kwenye siku 9 za matendo makuu ya Mungu, na siku ya leo nataka tuangalie kuhusiana na ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Kwanza ninataka kuweka utangulizi mzuri, kila mmoja unayenisikiliza aweze kufahamu kwamba vita vya kiroho ni halisi. Huu ni uhalisia. Tunapoongelea vita vya kiroho, hatujifunzi ukubwa wa shetani, tunajifunza ukuu wa Mungu wetu kwa ufahamu ya kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili kuu. Kuna ulimwengu wa roho ambao unaoperate kama ulimwengu wa nuru, na kuna ulimwengu wa roho ambao unaoperate kama ulimwengu wa giza. Lakini tunajifunza katika uhalisia ndani ya Kristo kwamba ulimwengu wa nuru una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa roho unaoperate katika nuru una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa giza. Na ulimwengu wa roho unaoperate katika nuru, unaofanya kazi katika nuru, ni ulimwengu wa Mungu, ni ulimwengu wa Mungu Yehova. Na ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa Ibilisi. Kama ambavyo katika ulimwengu wa roho katika nuru ni ulimwengu wa Mungu Yehova. Yesu Kristo anaoperate na watumishi wake, anafanya kazi na malaika. Wako malaika wa nuru, lakini wako watumishi wa Mungu, nikiwemo mojawapo na watumishi wa Mungu ikiwemo na wewe pia. Sisi tupo katika ulimwengu huu wa nuru kwa kuwa tumemwamini Kristo Yesu, nasi hatukai gizani tena. Lakini ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa giza. Adui shetani anao watu ambao watumia. Adui shetani anazo roho, anao mapepo, majini, yapo yanaofanya kazi pamoja chini ya mamlaka ya shetani katika ulimwengu wa roho unaoperate kwa namna ya giza, unaofanya kazi gizani. Ulimwengu huu unaitwa ulimwengu wa giza kwa sababu unafanya mambo yake kwa namna ya kificho, kwa namna ya siri ya kutokujulikana. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo kwenye maisha yako yanaenda yako sawa, lakini kumbe behind the scene there's a hidden power that is working against you. There's the hidden agents that are working against your life. Kuna mawakala au kuna nguvu ya giza inayofanya kazi kwa siri ambao wewe hujui au kuiona. Ni mpaka pale utakapokuwa na nguvu ya nuru ndipo utakapojua kwamba kuna nguvu za giza zinafanya kazi, na zaidi ya yote utajua kwamba nguvu ya nuru ni kubwa zaidi kuliko nguvu ya giza. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia ushindi dhidi ya vita vya kiroho, nataka uone uhalisia wetu ndani ya Kristo na ujue kwamba sisi tuna nguvu sana, tuna uwezo sana. Yesu Kristo anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 pale. Luka sura ya 19, maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Luka nafikiri 19 anazungumzia kuhusu, anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, ya kukanyaga nge na nyoka. Kitabu cha Luka anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, na nguvu zote za yule adui. Luka 10:19 anasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Haya ni maneno ya Kristo. It's the word of Christ. Behold, I give you unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Manake hapa nge kuna nyoka ana represent ni power of darkness, ni nyoka na represent ibilisi mwenyewe. Lakini tunapozungumzia serpent tunazungumzia mawakala, maana nge anasifika pia kwa sumu kali, anayeuma. Na anaposema nguvu zote za yule adui nimewapa mamlaka, manake we have power over all, we have authority, we have power over all enemies, juu ya maadui wote, over scorpions and serpents, juu ya nyoka, machoka na nge. Manake nguvu zote za adui, iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, watoto wa Mungu tumepewa nguvu, tunayo mamlaka juu ya hizi nguvu zote za giza. Kwa hiyo Yesu Kristo anapozungumzia mamlaka hii ni kwa sababu ni kweli katika ulimwengu wa roho kuna nyoka, kuna nge na kuna nguvu za adui ambazo zinapambana na maisha yetu. Na sisi tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kushindana, wa kuzikanyaga. Ndio maana anasema hapa, anasema nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Manake sisi anaposema tumepewa uwezo wa kukanyaga mpaka ukanyage, manake sisi tumepewa mamlaka ya kuwa na uwezo juu ya kuwa juu ya hizi nguvu nyingine zote. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa wala kuhofia, hatupaswi kuhofia ushirikina, mizimu, uchawi wala majini, na hatupaswi kudharau, hatupaswi kuhofia na hatupaswi kudharau. Yaani manake unatakiwa ujue kwamba vitu ni halisi, usije ukafikiri ni vitu zania kwamba sio halisi. These things are really, these things exist. They operate in the realm of the spirit. There's a kind of scorpion's power and serpent's power, the power of the enemy that can operate against the life of a person. It can operate against your future life, your present life. It can operate against your financial life. It can operate against your marriage, against your health, against your family. Kwa ni lazima wote tuamini, ni lazima wote tukubali na tujue kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, na vita hivi ni halisi, na nguvu za giza ni halisi, na adui huyu ni halisi. Na katika uhalisia huo tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kuwa juu ya vyote. Maanake havina kitu chochote kwetu. Ikiwa tutasimama imara katika Bwana, tutakanyaga nge, tutakanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui. Na anasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Nothing shall harm you. Hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitakachokuwa na nguvu ya kuleta matatizo kwenu. Amen. Sasa angalia, nataka tufahamu mambo haya ni halisi kabisa. Mambo haya ni halisi kabisa. Adui anaweza kufanya vita kwa namna nyingi. Anaweza kufanya vita kwa njia ya ndoto. Anaweza kufanya vita pia kwa njia ya ndoto. Ukisoma kwenye Ayubu 7:11, maandiko matakatifu yanaonyesha Ayubu 7:11. Ayubu 7:11 anasema, kwa hiyo sitakuzuia kinywa changu, sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia. Sorry, nimesoma andiko ambalo silo.
Ayubu sura ya 17 mstari wa 11. Ayubu sura ya 10, ngoja tuangalie, nimesoma andiko ambalo sio sahihi. Yani angalia andiko sahihi hapa. Okay, Ayubu 7:14. Ni Ayubu 7:14. Ayubu 7:14 anasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto, maana yake adui anaweza kuleta matisho au hofu kwa ndoto, akakujia katika ndoto, akakuletea madhara au akakutisha, ukawa na mfululizo wa a lot of confused dreams. Kuwa na mfululizo wa ndoto nyingi zinazochanganya, ndoto nyingi zisizoeleweka. Leo umeota hii, kesho umeota kile, leo umeota hii, kesho umeota kile. Kwenye ndoto mara nyoka, mara mbwa, mara mnyama, mara anakimbizwa, mara usiku, mara shimo, mara anaanguka, mara anapaa, mara anakimbizwa, mara anapigana, mara hivi, mara anakula, mara makaburini. Ndoto nyingi, lakini ni njia ya adui. I want you to understand the thing, devil, the enemy also, sometimes he can use dreams to threat you. He can use dreams to threat you. Anaweza kutumia to threaten you. Anaweza kutumia ndoto kukuogopesha, kukutia hofu, au anaweza kufanya vita na wewe kwa njia ya ndoto. Na kama haujui mambo ya kiroho, unaweza ukaamka tu ukasema ni ndoto tu. Ninao ushuhuda wa mtu aloota anang'atwa na nyoka kwenye kidole cha mguu, akastuka akasikia maumivu kweli, akapotezea, na baada ya muda kansa ikaanza. Nao shuhuda za watu ambao wali experience vitu katika ndoto na walipostuka ikatokea ni kweli. Haya mambo ni ya kiroho. Kuna mtu aliota ndoto anapigwa ngumi kwenye ndoto, amepigwa ngumi ya pua na alipoamka damu zikaanza kutoka puani. Hivi vitu ni kweli. Ulimwengu wa roho ni halisi, na adui mwenyewe anajua akitaka kuyadhuru maisha ya mtu anaanzia rohoni, na mwilini ni matokeo ya kile kilichofanyika rohoni. Na sasa Wakristo wengi kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu kuhusiana na spiritual warfare, vita vya kiroho, wanashindana kwa namna ya kimwili. Wanaposhindana kwa namna ya kimwili tayari unakuwa umeshapoteza vita, maana yake umeshashindwa. Wewe ni mshindi kama umegundua ni vita ya kiroho na umeanzia chanzo kilipo. Chanzo mzizi ni nini? Ni rohoni, sio mwilini. Kwa hiyo vita vya kiroho ni halisi kabisa, na adui huwa anashindana. Na sasa nataka ufahamu kwamba sisi waamini, sisi tuliokoka, tuna silaha za vita. Ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anasemaje? Nataka uone kwamba tuna silaha za vita. Kwa nini tuna silaha za vita? Kwa sababu kuna vita. Anasema maana, mstari wa 3 anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Very important. For though we walk in flesh, we do not war after the flesh. Ingawa tunaenenda katika mwili, kwa maana tuko katika ulimwengu wa mwili na tunayo miili, ijapokuwa sisi ni roho, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Kwa sababu adui huwa anaanza kuweka vita katika mawazo. Anaanza kuweka vita katika mawazo. Nasema kushindana kwetu sisi, anaelezea vita vyetu sisi si juu, anasema vita vyetu si katika mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa sasa, kwa nini Paulo anazungumzia silaha za vita? Ni kwa sababu tunavyo vita. Wanaoshindana ni wale walioamini, wanaoshindana ni wale walioko nuruni, ndio ambao adui anafanya nao vita. Adui anafanya vita na waamini, adui anafanya vita na wasioamini, adui anafanya vita na watumishi wa Mungu, adui anafanya vita na watoto wa Mungu, adui anafanya vita na maisha ya watoto wa Mungu. There's a spiritual warfare, there's a spiritual battle. Kuna vita vya kiroho, na usipojua utaona mambo ni ya kawaida. You will take things as carnal things while as spiritual Things. Utavichukulia vitu kama ni mambo ya kimwili, lakini mambo ya kiroho. Na moja ya njia ambayo adui anatumia ili kuwafanya waamini kukufanya ushindwe kwenye vita ni kukufanya uchukulie hiyo vita ni ya kimwili, usichukulie ni ya kiroho. Unaichukulia ni ya kimwili au uichukulie ni ya kiroho. Na anajua ukishaanza kuichukulia ni ya kimwili, basi tayari unapoteza hiyo vita. Nataka unayenisikiliza uombe pamoja na mimi kwa dakika hizi, kwa dakika mbili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeona hapa tunapojifunza mpaka hapa kuhusu ya ushindi dhidi ya vita vya kiroho, tumeona kwamba mambo haya ni halisi. Adui anaweza kutumia ndoto kutisha mtu, kuogopesha mtu, kupambana na mtu au kumdhuru mtu. Lakini pia tunaona silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu sio za mwili, ni za kiroho, ni za kiroho, ni za kiroho. Kwa hiyo hatupaswi kushindana katika mwili, tunapaswa kushindana katika roho. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kushindana katika roho, nisishindane katika mwili. Nipe nguvu za kushindana katika roho, nisishindane katika mwili, kwa sababu nikishindana katika mwili kwenye vita ya kiroho sitashinda, lakini nikishindana katika roho kwenye vita ya kiroho nitashinda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mako shata kuzakata. Roho Mtakatifu, nipe nguvu zako za kushindana katika roho, katika jina la Yesu. Nipe nguvu zako za kushindana katika roho, niibuke mshindi kwenye kila vita kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nifunulie, nionyeshe, nishindane sawasawa, nipambane sawasawa, nipigane sawasawa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kushindwa, ninakataa kushindwa, nakataa kupambana mwilini kwenye vita ya kiroho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea hekima na kuombea, pokea hekima, endelea kuomba, pokea hekima kushindana katika roho, pokea uwezo wa kushindana katika roho, pokea nguvu ya kushindana katika roho, pokea upako wa kushindana katika roho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usishindane kama kipofu, pokea uwezo wa kuona. Unafanya vita vya kiroho ni lazima uwe unaona, maana tumeona maandiko yanasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kitakachoinuka na kijiinuacho, casting down imaginations. Picha zote zinazokuja usichukulie za kawaida, lazima una uwezo wa kuona ili kushindana. Pokea huo uwezo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu katika jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, ninapokea nguvu zako za kushindana katika roho, ninapokea nguvu zako za kushindana katika roho, na ninatangaza nimeibuka mshindi kwenye kila vita ya kiroho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sitakuwa kiziwi katika vita ya kiroho, sitakuwa kipofu katika vita ya kiroho, sitakuwa bubu katika vita ya kiroho. Unapokuwa unaota ndoto, unaongea na sauti haitoki, unapaza sauti hata unakemea sauti haitoki, ni ishara adui amekamata mamlaka yako ya kinywa, na kwamba mahali ambapo ulitakiwa kusema haukusema, na neno la Mungu limekosekana ndani yako. Kwa hiyo unapaswa kujua unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ya kushindana katika roho. Mwambie Roho Mtakatifu, kipe kinywa changu nguvu, upe moyo wangu nguvu, ipe sauti yangu nguvu, yape macho yangu nguvu, yape masikio yangu nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kupambana, pokea nguvu ya kiroho. Kinywa chako kipokee nguvu, macho yako yapokee nguvu, roho yako ipokee nguvu, moyo wako upokee nguvu. In the name of Jesus Christ I've prayed. Amen, amen. Endelea kufuatilia audio inayofuata tukiendelea mafundisho na maombi ya pamoja. In the name of Jesus Christ. Karatuzakata. Thank you Jesus, thank you Lord. Kwa hiyo tunaendelea baada ya kuangalia hapo. Hii ni audio inaendelea mafundisho sasa. Tumeona kuhusiana na ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Mambo haya ni halisi. Nataka pia ufahamu kuna ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho. There's a spiritual realm. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kufahamu. Kwenye mkesha jana nilisema mambo mawili yanayofanya watu kushindwa. Jambo la kwanza ni kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu mambo ambayo wanafanya. Jambo la pili kutokuwa na uwezo au nguvu ya kufanya. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema hivi, 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo unaona hapa ni ushahidi wa wazi kwamba kuna ulimwengu wa roho, na huu ulimwengu wa roho unahitaji tu tumevaa silaha, kwa sababu kuna kushindana, kuna mapambano katika ulimwengu. Ndio maana mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, sio moja. Useme tu mimi naombaga tu kufunga ndio sifungi, sio unajua sio lazima ufunge. Silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kuna hila za shetani, unatakiwa ufahamu kuna hila za shetani, hila za shetani, hila za shetani, the wills of the devil. Kuna mambo ambayo shetani anapanga kinyume na maisha ya mtu. Unaweza ukawa unaona maisha yako yanaenda, lakini kuna mahali umekwama, kuna mahali umezuiliwa, kuna mahali umeshikiliwa. Kuna hila za shetani ambazo huwezi kuzishinda kama hauna silaha za Mungu. Unaweza ukawa unaona kila kitu kinaenda, lakini hakiendi. Kuna kitu ndani yako unasikia kabisa, haya maisha nayoishi sikupaswa kuishi. Huu uchumi nilionao kupaswa kuwa hivi. Haya maisha hii kuna, yani you feel there's something wrong in my life, but you don't know how to solve that thing. You don't know how to solve that thing, how to deal with it. Namna ya kushughulika na jambo hilo uwezi, lakini ndani yako unasikia kabisa kuna kitu hapa haiwezekani. Haiwezekani kwenye familia yangu kuna kitu. Leo msiba, kesho msiba. No, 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 something wrong. Leo magonjwa, kesho kuna kitu. Hata hizi ndoto nazoota, hata ndani yangu there's a feeling that is coming in my heart, in my spirit, there's something wrong in my life. Kuna ile hisia inakuja kabisa na nasikia ndani yangu kuna mambo hayako sawa. Hii biashara yangu, haya masomo yangu yanavyoenda, You feel in your heart something wrong, but you don't know how to deal with it. You don't know how to solve that problem, to solve that issue. Nataka ufahamu kwamba kuna hila za shetani na tunapaswa kuzipinga, na hila hizi tunazipinga tukiwa na silaha za Mungu. Silaha zote za Mungu ni silaha za kiungu, it's a divine weapon. Ni silaha zinazotokana na Mungu, ni silaha zinazotokana na Mungu. For we wrestle not against the flesh and blood. Hatufanyi vita katika mwili au katika damu, katika nyama, but against principalities, against powers and against the rulers of the darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places. Manake tunashindana hapo, unaona kwa Kiswahili kuelezee, tunashindana manake kwanza anapoelezea hapa, manake tunashindana na falme. Kuna rank, the first rank ni falme. Kuna falme tunashindana. Hapo ulipo kuna kabisa eneo unaokaa, physical place. Unajua kabisa nikikaa ile eneo naona mambo hayaendi. Kwa nini? Kuna ufalme huko hapo. Kuna mamlaka, kuna mamlaka. Naota mara niko baharini, mara nimepelekwa kwenye maji, mara huku, mara niko na watu, mara tunafanya hivi. Kuna mamlaka. There's a spiritual authority, I mean principalities that's reigning over your life. Kuna that's operating over your life. Kuna mamlaka ya kipepo inafanya kazi kwa ndugu yako, kwa jamaa yako. Kuna wakuu wa giza, alafu kuna majeshi ya pepo wabaya. Haya ni wengi, majeshi ya pepo wabaya, mara hasira ndani yako, mara chuki ndani yako, mara ugomvi ndani yako, mara mafarakano ndani yako. Majeshi ya pepo wabaya. Unashindwa kufanya mambo mazuri kwa kuyakamilisha, unashindwa kufanya kile ambacho unataka kufanya. Ndani yako unasikia kufanya, lakini kuna nguvu inakuzuia. There's a strong power that stops you to do greater things in your life, to do good. Sasa nataka ujue kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, upo na hivi vitu vinatokea. Na sasa ukielewa nguvu za Mungu utauona ushindi wetu unakuwa halisi. Tunapaswa kuenenda kwa roho ili kushinda vita vyetu. Tunapaswa kuenenda kwa roho ili kushinda vita vyetu. Wagalatia 5:16 hadi 17. Wagalatia 5:16 hadi 17. Tunapaswa kuenenda kwa roho ili kushinda nini? Kushinda vita vyetu. Wagalatia 5:16 hadi 17. Maneno ya Mungu anasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Unaona tayari kuna mashindano hapo, kuna vita. Kuna vita kati ya mwili na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Hiyo tamaa ya mwili inayokuja ndani yako, Hiyo tamaa ya zinaa, ya uasherati, wewe unaona kwa ni ujana au jamani, au kwa sababu sijaoa, au jamani hata kama moko ndani ya ndoa lakini unatamani wanawake wengine, jamani, unajua wanaume ndivyo tulivyo. That is spiritual warfare. That is spiritual battle. Therefore want to kill you. He want to steal something precious from you. Maandiko anasema kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba, kuharibu, kuua. Ibilisi haji kukupa mema, anakuja kukuua. Unaposikia kuna mwili unakuwa na nguvu kuliko wewe. Ulikuwa ni mtu wa kufunga, ulikuwa ni mtu wa kuomba, lakini unasikia tu acha nilale tu, acha nipumzike tu, inatosha, acha niangalie tu movie. Acha nile tu, sijafunga muda mrefu, sasa hivi naangalia tu movie. Ukisikia huo msukumo ndani yako, usije ukafikiri ni kwamba umekuwa eti kwamba umekomaa kiroho sasa umekuwa mtu mzima. No, shetani anakudanganya, ni mwizi. Kuna kitu anaiba ndani yako. Ameiba nguvu uliyokuwa nayo ya kuomba, haipo tena. Ameiba ile bidii yako ya kumcha Bwana, ile hofu ya Mungu. Ameiba kwa zinaa, sasa umekuwa mzinzi, umekuwa mwasherati. Shetani anataka kuua maisha yako. Unapaswa kushtuka. Ulikuwa ni mtu ukisikia mkesha umeenda, ukisikia maombi umeenda, ukisikia utoaji umetoa, ukisikia kufunga sasa hivi ulikuwa ukipiga mbio vizuri, sasa hivi haupigi mbio. Nani amezuia spidi yako? Shetani anataka kuua maisha yako, anataka kuvuruga maisha yako. Tayari ni vita ya kiroho, kunao mashindano. Ndio maana lile unalotaka kulifanya unakosa uwezo wa kulifanya. Vyote vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Tunapaswa kuenenda kwa Roho ili kushinda vita vyetu, kwa sababu vita vyetu vinaanza katika Roho. Kwa hiyo ni lazima ushtuke. Ni sauti ya kushtua, hii ni alarm ya kushtua, uamke, ushtuke hapo ulipo. Lakini kuna kitu nataka ufahamu tunapozungumzia ushindi wetu dhidi ya vita vya kiroho. Kuna uchawi ni nguvu ya uharibifu. Uchawi upo na unafanya kazi na unadhuru maisha ya wengi, hasa sana katika nchi zetu za Kiafrika. Uchawi ni nguvu ya uharibifu, it's the power of destruction. Ni nguvu ya upotoshaji, nguvu inayoshindana, ni nguvu ya kudumaza maisha ya mtu. Inaweza kukufanya kuwa unapiga mark time, unarudia mambo miaka nenda miaka rudi. Yaani wewe unarudia tu mambo, leo utafanya jambo lile lile. Hata kama ni kurudia darasa, unaweza ukarudia darasa. There is a power of witchcraft behind that problem, that situation. Hiyo hali ya wewe kurudia kurudia, hiyo hali ya wewe kuishia njiani, kuna nguvu ya giza nyuma ya hicho unachopitia. Wakati wote umekuwa ukikazana kukata matawi ili kuua mti. Umesahau mti haufi kwa kukata matawi. Mti unakufa kwa kukatwa mizizi. Lazima ung'oe, lazima ushughulike na chanzo. Sasa wewe umepambana mwilini, fahamu rohoni ili upambane na chanzo sahihi, ili uone ushindi wa vita vyako. Nguvu ya uchawi ni nguvu ya uharibifu. Naweza kuharibu maisha ya mtu, naweza kuharibu future ya mtu, naweza kuharibu kabisa. Ulikuwa ni mtu bora, ulikuwa mwanamke bora, binti bora, ukawa mtu wa hovyo kabisa. Dunia ikakukamata, dunia ikakumeza. Ndani yako ukawa na sauti ya uongo ikikwambia ni ujanja, ni ukisasa, kumbe ni adui amekamata maisha yako, ni adui anavuruga maisha yako. Ulikuwa ni mtu mwenye msimamo mzuri katika wokovu, lakini tayari kila kitu kimevurugwa kwa sababu ya that power of witchcraft, the power of destruction. The power of destruction. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Kuwa ni mtu unakwenda ibadani vizuri, unampenda Mungu vizuri, unafanya mambo yako kwa ufasaha, unayo imani katika Mungu, hautaki kuyumba. Lakini ghafla ulipopata likizo ndo kupoa kwako kukaanza. Ghafla ulipoenda nyumbani ndo kupoa kwako kukaanza. Wewe unafikiri ni kawaida. It's a spiritual battle. Shtuka, amka upate kushinda. Maandiko matakatifu anasema kwa kitabu cha Matendo 13:6 hadi 12, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Huyu akili, huyu mtu mwenye akili, huyu liwali mtu mwenye akili, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo. Huyu Sergio Paulo ni mtu mwenye akili, ni liwali, ni msomi, ni mtu mwenye cheo. Lakini pamoja na hayo yote bado aliweza kudanganywa na mchawi bila kujua. Kwa hiyo Nguvu za uchawi hazidhibitiwi na elimu yako. Hata uwe profesa, hata kwetu ni madaktari, unajua hivyo vitu hatuamini. Hamuamini, lakini ndio vinavyowatesa. Unasema una allergy, sio allergy. That is a demon inside you. That is a demon inside you. It's the power of darkness, and you cannot overcome it until you realize that's a spiritual battle, and you need to understand the spiritual weapon, God's weapon to overcome that war. Anasema lakini anasema mtu alikuwa pamoja na liwali, Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Kwa hiyo uchawi huo unashindana, huo unashindana, unataka kufanya vitu lakini unashindana. Akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kwa hiyo kumbe wachawi wanaweza kushindana kumzuia mtu aliyekuwa anaomba aache kuomba, apoe, apunguze moto wa maombi. Kumbe wanaweza kumtia moyo wa kuacha kuomba, moyo wa kuacha kufunga, moyo wa kuacha kumcha Mungu, wakamuingiza kwenye dhambi, mara zinaa, mara uasherati, mara uongo, mara faka, mara kupoa, mara utumiaji, mara ulevi. Una mtu ni mlevi, analewa na kunywa pombe, anasema hii kunywa pombe, kuvuta sigara. That is a demon, my friend. Hilo ni pepo limeingia, it's a demon of destruction that want to destroy your future, your life, your destiny, your good potential. Lazima ushtuke uweze kushinda vita hii. Maandiko yanasema huyo Elima mchawi ndivyo alivyokuwa anafanya. Alikuwa amemtia moyo wa kuiacha imani, kamtia moyo wa kuiacha imani, asiamini, ayumbe, asiendelee kuamini. Kamtia moyo wa kuacha imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila, hila. Nakumbuka ili tuzipinge hila za shetani, ndo hila hizi. Hila mojawapo ni kuiacha imani. Mtu aiache imani, apoe kiroho, arudi nyuma. Akamwambia mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana juu yako, nao utakuwa kipofu, usione jua la muda, kwa muda. Kwa hiyo hapa akamwadhibu yule mchawi, akamwadhibu yule mchawi. Maanake hapa tunaona nguvu za uchawi zafanya kazi. Tumeangalia mambo kadhaa hapa. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunapaswa kuenenda kwa roho kushinda vita. Fata maneno haya. Sema, ee Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, kila nguvu yoyote ya uchawi inayofanya kazi kinyume na maisha yangu iharibiwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uharibifu iharibiwe kwa jina la Yesu. Omba kwa dakika mbili kwa imani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu yote ya uharibifu inayofanya kazi kinyume na maisha yangu, kinyume na biashara zangu, kinyume na uchumi wangu, kinyume na huduma yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na mahusiano yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na afya yangu, haribika kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uchawi inayotaka kunirudisha nyuma kiroho, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila ufalme wa giza, kila majeshi ya pepo wabaya, ninawashinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawaapisha muanguke chini mlioinuka kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sawa sawa na Zaburi sura ya 2 mstari wa 9 imeandikwa, utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Kila adui aliyoinuka kinyume na maisha yako na mponda kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyoinuka kinyume na hatima yako, kinyume na maono, kinyume na kusudi, kinyume na afya, kinyume na taaluma yako, kinyume na familia yako, hiyo roho ya uchawi iliyotumwa kuharibu familia, huyo pepo aliyotumwa kuharibu familia, in the name of Jesus I rebuke you demon by the power of the Holy Ghost. I flee you Satan in Jesus mighty name. Leko sataka prikitujikata maandekezukuza barakutokozika tataya paliguduhusa praata lizotokaya. I call the rain of fire. I burn you enemies of darkness in Jesus mighty name. You enemy of our future, you enemy of our destiny, in the name of Jesus, die by fire in Jesus mighty name. I stop you, I rebuke you, I destroy you in Jesus mighty name. I burn you by the Holy Ghost fire, by the consuming fire, in the name of Jesus. I speak out my victory. I decree and declare my victory over principality and the kingdom of darkness, over demons and the powers of enemy, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Lesho prakotozakatakaya likaduzakarozukotukozohosa badikutuhuza paadika, in Jesus mighty name. Tangaza ushindi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus we pray. Endelea kufuatilia katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunashindana.
Vipo vita na lazima tutambue nafasi yetu ya kimamlaka ili tuweze kutembea katika ushindi wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima tutambue nafasi yetu ya kimamlaka. Kwa hiyo wapo wapinzani, wapo wapinzani pia, lazima wafahamu wapo wapinzani. Shetani huwa anazuia, huwa anapinga, huwa anapinga na lazima umpinge, lazima tuwapinge wapinzani wanaotupinga. Wapo wapinzani. Napozungumza hapo usiwe na mtazamo wa mtu, ijapokuwa roho ya giza inaweza kukaa ndani ya mtu na mtu akainuka kama adui, kama mpinzani, lakini uadui sio yeye, uadui ni kile kilichoko ndani yake. Tukipiga kile kikiondoka, huyu mtu anaweza kuwa hata mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa hata rafiki. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, tunapozungumzia matendo makuu ya Mungu ni pamoja na Mungu kutushindia. Yaani lazima ufahamu hilo. Wathesalonike, kabla tuangalie Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza 16:9, 16:9, Wakorinto wa kwanza 16:9, Wakorinto wa kwanza 16:9. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Wakorinto anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huyu ni Paulo. Maanake anasema nimefunguliwa na nani? Na Mungu. Mungu anakufungulia mlango wa kufaa. Ulikuwa unahangaika sana kwa ajili ya kupata kazi na Mungu amekupatia kazi. Lakini ghafla unashangaa mpaka kwenye familia kuna wameinuka kinyume na wewe. Yaani bila sababu anajidai, anaringa, tulimsaidia, ilikuwa hivi bila sababu. You see a lot of enemies, they rise against your life. Na unajiuliza nimewakosea nini, nini nimefanya? Kuna jambo unaona kabisa hapa kuna mlango wa kufaa, kuna jambo zuri Mungu amekuandalia, mambo yako yamewekwa sawa, lakini wako wanaopinga, wako wanaozuia. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, maneno ya Mungu anasema, ni Paulo huyu pia anasema hivi, maneno ya ajabu sana, anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia. But Satan hindered us. Satan hindered us. Just try to imagine, devil can hinder people to accomplish a certain journey. They wanted to travel, but they felt because Satan hindered them. Walikuwa wanataka kusafiri lakini walishindwa kwa shetani aliwazuia. Mpaka hapo unafikiri, hebu jiulize kupitia andiko hili, ni mambo mangapi ya maisha yako ambayo adui ameyazuia? Kuna fedha, kuna kiasi cha fedha ulikuwa uwe nacho ukipate kabisa, unajua kabisa nilitakuwa nipate hichi, lakini devil hindered it. Kuna watu sahihi walipaswa kuja kwenye maisha yako, amezuia. Kuna fursa zilipaswa kuja. Kuna ulikuwa umeapply kazi, ulikuwa upate wewe, hiyo biashara itakuwa kuletea faida, lakini faida yako imezuiliwa. Something wrong in the realm of the spirit. Devil can hinder things until you realize your position of authority as a believer. You can stop him, you can rebuke him, you can flee him, you can overcome him. Anasema adui alizuia. Wewe unanisikiliza na kuombea kwa jina la Yesu, mlango wote wa kufaa uliofunguliwa hakuna atakayeofunga katika jina la Yesu. Mlango wote wa kufaa uliofunguliwa hakuna atakayokuzuia katika jina la Yesu. Hakuna atakayefunga. Kila anayezuia maisha yako na amuru achie kwa dakika moja. Amuru yoyote anayezuia, yoyote anayenipinga, kataa kwa jina la Yesu kuzuiliwa. Na kataa, hakuna atakachozuia maisha yangu, hakuna atakachozuia mafanikio yangu, hakuna atakachozuia baraka yangu, hakuna atakachozuia fedha yangu, mali yangu, utajiri wangu, kazi yangu, biashara yangu, mafanikio yangu, ndoa yangu, uchumi wangu, kwa jina la Yesu anazotolea hakuna kitakachozuia. Riku zakatosheteka mandiko tozokotaya, na mpinga anayepingana nami, na mzuia anayenizuia kwa jina la Yesu anazotolea. Mimi sizuiliki. I'm unstoppable, I'm immovable, untouchable in the name of Jesus. The greater is he that is in me than of this world. I'm an overcomer in Jesus' mighty name, more than a conqueror. I am a winner. Likrosotokozataya bidiko za hasata. Yoyote anayezuia maisha yako na amuru aachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kinachopambana nawe kifichuliwe kwa moto, kifichuliwe kwa moto kwa jina la Yesu anazotolea. Hakuna kitakachokuzuia kuanzia sasa na hata milele katika jina la Yesu. Wewe uzuiliki, wewe uzuiliki, wewe uzuiliki, wewe haupingiki, hakuna kitakachokupinga wala kuzuia. Leko shato kuzakata. Anasema nimefunguliwa mlango, lakini kuna anayepinga, yupo azuiaye. Shetani alituzuia.
Devil never stop you in Jesus name. Sharakuzakatelekish. Mambo muhimu ambayo nataka ufahamu tunapozungumzia ushindi wetu dhidi ya vita vya kiroho ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hakikisha umempokea Yesu Kristo kama Bwana wa maisha yako. Hakikisha umempokea Yesu Kristo kama Bwana wa maisha yako. Kama bado hujaokoka, unaulizwa kuokoka, unajibu dini. Mimi ni dini. Kuokoka ni kumpokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31 pale 32 ukiendelea, Yesu Kristo, amini, Mtume Paulo walimwambia yule askari, alimwambia nifanye nini bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Just believe Jesus Christ and you'll be saved. Not believe your priest, believe your pastor, your prophet, your apostle, or believe your religion. No, believe Jesus Christ. You have a religion, yes. You have a priest or pastor, yes. But do you have Christ in you? Kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. It is in Christ that you become a new creature, not in your religion. Uko ndani ya Kristo. Usema anaendaga kwenye fellowship, naendaga kwenye maombi. It's not about going to church. You may be a church goer, but you don't have Christ inside you. You are not a new creature. Hakikisha umempokea Yesu Kristo kama Bwana wa maisha yako. Maandiko yanasema mvaeni Kristo. Aliyemvaa Kristo ndiye anayeishi katika ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Ndio maana maandiko kwenye Warumi 13:14 anasema basi bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mvaeni Bwana Yesu Kristo. Hakikisha umeokoka. Waraka kwanza Yohana 4:4, aliyoko ndani yetu ni mkuu zaidi, nani? Kristo. Yohana Mtakatifu 15:4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Lazima umpokee Yesu Kristo akae ndani yako. Lakini pia unapaswa kuwa mtu aliyejawa na neno la Mungu. Pata muda na Biblia yako, kuwa na muda wa kutosha na Biblia, soma neno, sikiliza mafundisho, fuatilia. Acha kufuatilia vichekesho na comedies mtandaoni, fuatilia mafundisho, tazama video za watumishi wa Mungu. Feed yourself the word of God. Make yourself full of word. Waraka wa kwanza wa Petro 1:23 anaelezea tumezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu. Tumezaliwa kwa neno la Mungu ambayo ni mbegu isiyoharibika, ni corruptible seed, the word of God. Matendo Waefeso 6:17 anasema upokeeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo mtu, silaha mojawapo, silaha tunapozungumzia silaha za kiroho is the word of God. The word of God is more than fire, more than armor, more than any kind of weapon, more than bomb, more than bullets, more than anything that you can think of. It's a spiritual weapon that can pull down, can destroy any kind of enemy and evil plans against your life. You need the word of God. It's not only prayers that will make you a winner. It's a prayer of a person with the word. A prayer man with the word is an effective person. His or her prayer will be effective prayers because he or she is full of word. Hakikisha umejawa na Roho Mtakatifu na una ushirika mzuri naye. Hilo ni jambo la msingi. Hakikisha umejawa na Roho Mtakatifu na una ushirika mzuri naye. Unaona jinsi Paulo alimshinda ule mchawi, mstari ule wa 19. Jinsi Paulo alimshinda yule mchawi, mstari wa 9, 13:9. Biblia inasema lakini Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, mchawi akaogopa. Mchawi akawa kipofu. Alimkazia macho lakini akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Make sure yourself that you are full of the Holy Spirit. Funga, omba, pata muda wa maombi wa kutosha. Matendo ya Mitume 10:38 tunaona anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka huku na huko akitenda kazi njema, akiponya watu walionewa na Ibilisi. Jesus Christ was able to defeat Satan, to stop Satan, to destroy his works because he was full of spirit. Alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Na kumbuka maandiko anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hizo ni nguvu za kiroho, maana yake ni nguvu zinazotusaidia kupambana na kupambanua mambo ya rohoni.
Jambo lingine, pata muda wa maombi wa kutosha. Pata muda wa maombi wa kutosha. Acha kuomba maombi ya dakika 5 tu kwa jina la Yesu yenyewe, kwani kuomba muda mrefu na kusikiwa. Don't deceive yourself. Engage yourself in prayer. Be a prayer machine. Pray as well as you can. Pray as long as you can. Pray, just pray, just pray. Pray good in the morning, pray in the evening, pray night, pray always. Omba wakati wote. In the midnight you wake up, just pray. Call the name of Jesus Christ. Speak out, declare the word of God. Pray, pray, pray in the Holy Ghost. Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Pray continuous. Tumia muda wako vizuri, simama imara, ukifunga na kuomba, usikate tamaa, usiache, usinyamaze. Yakobo 5:16 anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. You must have to pray diligently. Lazima uwe unaomba kwa bidii. Usiombe kama mgonjwa, usiombe kama asiyetaka kuomba. Utashindwa vita, utashindwa vita vya kiroho kama unaishi maisha ya dhambi, hasa dhambi za sirini. Maisha ya dhambi, nisikize kwa makini, maisha ya dhambi ndio yanawafanya watu wanaoenda kanisani na bado vita vya kiroho wanafeli, hasa dhambi za sirini. Matendo 19:13 hadi 16. Unaona? Matendo 19, Matendo ya Mitume 19, 16, amini 13 hadi 16. Maandiko matakatifu yanasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata akawatoa mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Unaona, hawa walikuwa ni watu ambao sio watakatifu, ni watu wenye dhambi, lakini wakajaribu kulitaja jina la Bwana. Paulo anasema kila alitaja jina la Bwana na uache uovu. Kwa sababu hiyo pepo akawa na nguvu juu yake, akawarukia, akawararua. Toka unaposikia sauti hii, dhamiria kwa dhati kutembea katika maisha matakatifu. Kataa kutenda wala kukaa kwenye dhambi yoyote. Epuka, jitenge na uovu wote. Hauwezi kuwa mtu unachachati uovu kwenye unachachati ovyo kwenye simu. Mara umetazama picha za uchi, mara umefanya kitu cha ovyo, mara umetukana, mara umefanya hivi, mara umeongea uongo. Alafu baadaye ukiota ndoto mbaya unasema jamani, na vita, watu wanapambana mimi, sina kibali na roho ya kukataliwa. Umemfungulia shetani mlango kwa kupitia dhambi. Dhambi ni mlango unaomruhusu ibilisi kuwa na nguvu ndani ya mtu. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 anasema, twajua kuwa mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, isipokuwa yeye hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Maanake mtu anapotenda dhambi anajiondolea ulinzi. Mtu anapotenda dhambi anajiondolea ulinzi. Nataka uombe maombi haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu dhambi yote nilofanya, uovu wote nilotenda, ukaruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe Yesu, unitakase kwa damu yako. Ninakuamini kuanzia sasa na nakiri uko ndani yangu kunishindia vita vyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kukataa uovu wote, jitenge na ubaya wote ambao unajua huu unampa ibilisi nafasi kwenye maisha yangu. Jitenge na tabia yote. Kama umekuwa addicted na mitandao, umekuwa addicted na kutazama movies tu, umekuwa addicted na kupiga tu story na kuchati, kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kama ni tabia ya uongo, ni tabia ya wivu, ni tabia ya mafarakano, ikatae kwa jina la Yesu. Likushatuko zakataa kila hali yoyote ya uovu ikuachie, kila hali yoyote usitokana na Bwana ikuachie, uwe huru katika jina la Yesu. Lebrakusakatozika mandiku sotoko zodija paliko tokusa praata, uwe huru kwa jina la Yesu. Chochote kisichotokana na Mungu choshikilia maisha yako kikuachie kwa jina la Yesu. Kila tabia uovu, kila nguvu ya dhambi, every power of sin in you be broken in the name of Jesus. I break that sin power in Jesus mighty name. Kila nguvu ya dhambi ndani yako ivunjike, iharibiwe kwa jina la Yesu. Pokea Roho ya Utakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, jazwa Roho kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusoma neno. Huo uvivu ulioletwa kusoma Biblia ukuachie kuanzia leo. Huo uvivu ulioletwa wa kuomba ukuachie kuanzia leo. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kufunga kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu ya kusoma neno. Leko soko tuzata palika tuzeke maazuko tozika breezoto kozia. Be charged by the power of the Holy Spirit in Jesus mighty name, in the name of Jesus Christ.
Amen, amen. Endelea kufuatilia audio zinazofuata. Tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kama tulivyoona hapo, baada ya kusisitiza hiyo audio ya mwisho kwamba maisha matakatifu ni muhimu. Unapocheza na dhambi unajiondolea ulinzi na ibilisi anakuwa na nguvu juu yako. Jambo la msingi lingine tunapomalizia kwenye audio hii, kuwa na mtazamo wa ushindi katika mambo yote na wakati wote. Wakati wote lazima uwe na overcoming mentality, winning mentality, uwe na conquering mentality, uwe na mtazamo wa ushindi. Usije ukawaza kwamba je, nikishindwa itakuwaje? Waza wewe ni mshindi. As long umeokoka, ni mtakatifu wa Mungu, Kristo anakaa ndani yako, wewe nasema ni mshindi. Warumi 8:37 anasemaje? Warumi 8:37. Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo katika mambo yote, hata kama inakuja kiasi gani, ukiona vita ijapotokea, endelea kukiri ushindi. Vita vijapotokea, usiogope, usitetemeke. Sema mimi ni mshindi, nimeshinda kwa jina la Yesu. Kwa sababu tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Lakini pia tumemshinda yule muovu ikiwa tuna nguvu na tuna neno la Mungu ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Maneno ya Mungu anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa sababu tuna nguvu na kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yetu, anasema mmemshinda yule mwovu. Mmemshinda yule mwovu. Lakini weka imani katika Mungu ili kutembea katika ushindi bila kujali usaidizi wowote wa kibinadamu. Weka imani katika Mungu ili kutembea katika ushindi bila kujali usaidizi wowote wa kibinadamu. Weka imani katika Mungu. Kusoma kwenye Samuel wa kwanza 17:50. Samuel wa kwanza 17:50. Utaona jinsi ambavyo utaona jinsi ambavyo Daudi, Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 20, utaona jinsi ambavyo Daudi anampiga Goliati bila kutegemea usaidizi wote wa kibinadamu. Unaona maandiko anasema hivi, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vyake, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati ile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, hii ni Samuel 17 mstari wa 50, sorry. Nimesoma mstari wa 20, mstari wa 50. Mstari wa 50 unaonyesha huyu, hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Hakuwa na upanga lakini alishinda. Kwa hiyo kuna vita, usifikirie, usitegemee watu kwamba hapa mtu nikipata bado watanisaidia. No. Just depend on God. Believe God and you'll rise as a winner. Lakini pia ukiwa na Bwana wa mabwana, ukiwa na Bwana na Bwana akiwa nawe, hawatakushinda. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Na anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo unapokuwa na Bwana, hata vita vikinuka vipi, hawatakushinda, wewe bado utaibuka mshindi. Lakini pia wanaoshindana na mtumishi wa Mungu wanashindana na Mungu, na hakuna wa kumshinda Mungu. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 10, nasema hivi, wanaoshindana na mtumishi wa Mungu wanashindana na Mungu na hakuna wa kumshinda Mungu. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 anasema hivi, haya ni maandiko ya ushindi. Anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa, au tunaweza kusema watapigwa, watasagwa sagwa kabisa. Anasema toka mbinguni yeye atawapigia radi, atapiga radi maadui toka mbinguni. Anasema naye atampa mfalme wake nguvu, mfalme wake ni mtoto wake. Alafu anasema na kuitukuza pembe ya mtumishi wake, pembe ya masihi wake. Sasa mambo ambayo unapaswa kufahamu, nimetaja machache hapa tunapozungumza vita vya kiroho, ushindi dhidi ya vita vya kiroho. Kwanza fahamu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa namna yote Mungu asikubali ushindi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wote walioliamini jina lake aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana 1:12 inaonyesha wote walioliamini jina la Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini Warumi 8:16, Warumi 8:16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa nani? Tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye vita, tambua kwanza ni mtoto wa Mungu yuko vitani, ni mtoto wa Mungu asiyeshindwa. Lakini pia wewe ni mtumishi wa Mungu, you are a servant of God. Zaburi ya kusoma kwa Zaburi ya 115, Zaburi ya 115 mstari, Zaburi ya 105 mstari wa 115, Zaburi ya 105 mstari wa 15. 105 mstari wa 15. Anasema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Hilo ni agizo. Touch not mine anointed and do my prophet no harm. Lakini pia wewe ni chombo cha Mungu. Wewe ni nini? Ni chombo cha Mungu. Yaani ni kama sahani yako ya kulia chakula, alafu mtu anataka kuivunja jinsi utakavyoitetea. Hapana, acha sahani yangu. Kuwa makini na kikombe changu, kuwa makini na vyombo vyangu. Wewe ni chombo cha Mungu. Mungu anakutumia wewe kuifanya kazi yake hapa duniani. Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili 2:21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini pia wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Zekaria 2:8. Zekaria 2:8. Zekaria 2:8. Zekaria 2:8. Zekaria 2:8. Anasema hivi. Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo Mungu atakubali kirahisi mboni ya jicho lake iguswe. Lakini pia wewe ni hekalu, wewe ni nyumba ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 6:19 wamjua kuwa miili yenu hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 3:9 anasema sisi ni jengo la Mungu. Kwa hiyo wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu. Lazima uamini katika hayo. Ningependa kusisitiza wakati wa vita, namba moja, usiache kuomba na kumsifu Mungu. Mathayo 16:25 hadi 26. Paulo na Sila wakati wako gerezani walisifu wakiomba, milango ya gereza ikafunguka. Hata wakati usije ukapitia hali ngumu au vita vya kiroho ukakata tamaa ndo ukakaa kwa huzuni ukaamua kujifungia na kulala tu. Ingia vitani, msifu Mungu, praise God. He is with you, anakushindia. Lakini pia muite Bwana wakati wote. Zaburi ya 50:15, niite wakati wa mateso nami nitakuitikia na utanitukuza. Usije ukaacha kuomba, usije ukaacha kumuita Mungu, wakaomba bila kukoma. Msijisumbue kwa neno lolote, Wafilipi 4:6, bali kwa kila neno kwa kuomba ili haja zenu zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo hapa leo tumeona kuhusiana na uhalisia wa vita vya kiroho, na baadaye usiku saa 5 hadi saa 6 tutakuwa tuna maombi ya risali moja. Maombi ya risali moja saa 5 hadi saa 6 usiku. Kwa hiyo kila mmoja naomba ufuatilie. Tutakuwa na maombi ya risali moja ya kutangaza ushindi wetu. Tutatangaza ushindi wetu na kwenye kila vita kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila aliyofuatilia, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyofuatilia mafundisho haya. Na bariki maisha yake, natamka amani, natamka ulinzi, natamka utukufu na nuru ya Kristo imwangazie kila mahali, ulinzi wa Kristo halisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafanikio, upenyo uzidi kuonekana, matendo makuu ya Mungu yawe dhahiri kwako kwa jina la Yesu. Amen. Ukiwa umefuatilia mafundisho mpaka mwisho na una sadaka yako unahitaji kutoa, basi unaweza kutoa kwa mwongozo wa namba zetu ambazo zipo hapa hapa kwenye grupu za kutolea sadaka. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema. Amen.